Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Naamini kabisa kwamba uheri kabisa na mwenye afya njema kupitia hapa hapa katika chaneli yako ya Siri za Bongo. Na leo hii kidogo naongea kwa masikitiko na ni huzuni kidogo kwa sababu hali ya mzee wetu Mzee Lowassa, kama unavyoweza kumtazama kwenye hiyo clip ambayo unaiona hapo juu, hali yake haiko vizuri kutokana na maradhi ambayo anayapitia, na inavyoonyesha kama unavyoweza kuitazama hapo, alikuwa yeye pamoja na mke wake na watu wengine wanaomsaidia kwa nyuma ambao ni kama mabodyguard wake. Lakini kama ulivyoweza kuitazama mtazamaji, ukiangalia jinsi anavyotembea kama anatetemeka, anachechemea kutokana na hali ambayo anayo. Inasemekana ana tatizo la kiafya, na ndio maana baadhi ya maeneo au katika mikutano au katika sehemu mbalimbali za kukutana kwa pamoja kama viongozi au watu wengine, hasa kwenye misiba, lakini huyu mzee wetu hajaonekana kutokana na hii afya, na ndio maana amekuwa kimya sana kwa muda mrefu, hajaonekana sehemu mbalimbali, hasa katika sehemu za misiba. Msiba, ikumbuke katika msiba wa Reginald Mengi hakuonekana huyu mzee wetu kipindi na amefariki mzee Mengi hakuonekana kabisa, na wasiwasi kwamba sababu kubwa ambayo ilimfanya asionekane ilikuwa ni kwa sababu ya afya aliyokuwa nayo, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia hiyo video unamwona kabisa mzee wetu ana hali ambayo sio sawa, haiko okay. Ukitazama anavyotetemeka na anachechemea mwili wake, hali yake haiko vizuri. Lakini pia katika msiba wa aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa Clouds Media Group ambaye alikuwa ni Ruge Mutahaba, pia hakuonekana kwenye msiba wake. Na baadhi ya watu pia waliweza kuinuka kidogo kuanza kuzungumza kwamba kwa nini hajaonekana, lakini mpaka sasa hivi kwa mtu mwingine anaweza akatazama na akaelewa kwamba hali ya mzee Lowassa haikuwa sawa, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia anakuwa anachechemea na anatetemeka. Na inasemekana kwamba ugonjwa alionao, inasemekana lakini si haijathibitishwa, inasemekana kwamba ugonjwa alionao ni Parkinson's disease, ni hatari kutokana na mwanadada ambaye kupitia peji ya mwanadada ambaye ni Mange Kimambi aliweza kuandika kwamba Parkinson's disease ni hatari, ugonjwa wa Lowassa ni kama aliokuaga nao Muhammad Ali, ni ugonjwa unaozidi jinsi muda unavyokwenda, huna dawa, hauna dawa wala hauna kurudi nyuma, wenyewe unasonga tu. Yani akimaanisha unasonga ni kwa sababu ya ukikupata unazidi kukutafuna, na ukiwa unaendelea kuishi, basi hilo tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mpaka yawezekana basi kama ni hivyo, kwa huu ugonjwa ni hatari na ni mbaya kuliko hata ukimwi. Hakuishia hapo, lakini pia aliendelea akisema kipindi cha kampeni cha mwaka 2015 niliwaambiaga anaumwa huu ugonjwa, watu ulimpima atapona. Nikawambia ugonjwa wa Lowassa hauna dawa na utazidi kadri siku zinavyokwenda. Lakini hakuishia hapo, mwanadada akasema by the way, Lowassa sio mzee wa kivile. Kikwete ni mkubwa kwa Lowassa. Kikwete ana miaka 67, Lowassa ana miaka 65. Ana miaka 65, lakini aliandika kwa Kiingereza isema Lowassa is 65 years old. Kawapita Magu na Lekibamias only 6 years. Yes, Lekibamias na Magu wamezaliwa mwaka mmoja, wote wana 59 years. Mwaka huo kwa kipindi hiki. Ndio maana mnamuona Lekibamias kutwa anasumbuliwa na magonjwa ya vikongwe kama pneumonia. Lowassa anaonekana mzee sana, sababu moja ya matatizo yanayoletwa na Parkinson's disease ni uzee wa mapema.
Na huu ugonjwa ikumbukwe tu kwamba kwa huu ugonjwa kama mnafuatiliaga au kama ni mpenzi wa movie, ukitazama hapa hata mwigizaji nguli kabisa duniani ambaye anajulikana kwa jina la Jet Li, wengine unaweza kumuita Jet Li, na yeye ameweza kupata ugonjwa kama huu ambao unakuzeesha mapema, unaonekana ni mzee sana lakini si kwamba ni mzee sana, na huu ugonjwa unamsumbua sana Jet Li. Lakini sasa kurudi kwa hapa, kama unavyoweza kumtazama mzee wetu, kikubwa tu ambacho na kushauri labda au unaweza ukasema, kwa sababu hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayetoa afya ya mtu na pia ndiye anayeweza kuinyang'anya afya ya mtu. Basi kikubwa kwa pamoja tuzidi kumwombea mzee wetu Mzee Lowassa azidi kuimarika, na kwa sababu sisi ni wanadamu tu, hatuna namna yoyote ambayo tunaweza tukafanya jambo labda kufanya labda kumponya mtu. Sisi tunaweza tukahangaika kupeleka mahospitali wagonjwa, kupeleka kwa madaktari wakubwa bingwa, lakini kama Mungu hajapanga apone, hata mfanye vipi atafariki tu. Basi mtazamaji, kikubwa ni kwamba tuzidi kumwombea mzee wetu aimarike, arudi kwenye afya yake na aweze kuendelea kuchapa kazi kama kawaida, kwa sababu huyu mzee ni mchapakazi, ni mchapakazi mzuri sana. Basi mtazamaji, kutokana na kumujibu wa dada yetu Mange Kimambi, le Kibamiazi, mimi binafsi sijamuelewa anamaanisha yupi, lakini kama ni Magu sijajua ni Magu yupi, ni raisi au ni nani. Ila kwa kifupi ni hivyo kwamba mzee wetu hali yake haiko vizuri, tuzidi kumwombea, tuzidi kumwombea kwa pamoja kama taifa la Tanzania, tuzidi kumwombea mzee wetu arudi katika hali yake ya kawaida. Na kwa klipu hiyo mimi siwezi kusema labda ugonjwa huo anaosema Parkinson's disease kwamba ndo unaomsumbua, Parkinson disease ndo unaomsumbua, hapana. Ila ukiangalia hiyo clip utagundua kwamba mzee wetu hayuko sawa kiafya. Na kwenye swala la ugonjwa siwezi kujua ni ugonjwa gani, lakini kwa mujibu wa dada yetu na anasema kwamba anaumwa Parkinson's disease, lakini sidhani kama ni hivyo kwa sababu hajaweka wazi yeye, hajathibitisha, haijathibitisha familia, hata ndugu jamaa wa karibu kwamba huyu mzee anasumbuliwa na ugonjwa gani. Lakini all in all tuzidi kumwombea azidi kuimarika, azidi kuwa salama, apate kuwa na afya njema zaidi na zaidi. Basi mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako wewe hapo kupitia ukurasa wako wa comment na ukazungumza chochote, ukamwombea ili mzee wetu arudi katika afya yake. Hata ukasema, hata ukisema apone mzee wetu, hata ukisema Mungu amponye, hata chochote utakachokizungumza kinaweza kikafanya mabadiliko kwa mzee wetu, kwa sababu Mungu ni wetu sote na Mungu hujibu kile ambacho mwanadamu anahitaji. Humpa mwanadamu kile anachokihitaji wakati mwingine. Basi tuzidi kumwombea mzee wetu. Mtazamaji, toa maoni yako kwenye ukurasa wa comment hapo na tuwekane sawa, na usisite kusubscribe na usisahau kusubscribe kupitia hii channel, kwa sababu kupitia hapa nitakujuza mambo mengi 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 mno ambayo mengine hata hauyajui, kwa sababu mimi binafsi napenda nikuletee kitu ambacho kitakufanya wewe ujifunze zaidi. Na kupitia hapa mtazamaji, nitazidi kukutengenezea makala ambazo wewe hauzijui, hujazijua, hata kama unazijua labda haujazijua kwa undani zaidi. Kupitia hapa chaneli yako ya Siri za Bongo, mimi nitakuletea vitu vingi kuhusiana na makala mbalimbali za duniani, lakini pia hata kwa baadhi ya vitu vingine kulingana na maisha ya kawaida ya mwanadamu yeyote yule, kwa sababu kupitia hapa tu ndipo utakapojifunza mengi. Ulikuwa na mimi Amsadat. Usisahau kutoa lolote unalokelwa nalo kupitia comment, na naweza nikasema nikakuaga bye bye.